Kwamba muunganiko wa kanisa na serikali wakati wote ulipofanyika, Biblia inatuonyesha watakatifu waliteswa. Daniel sura ya 3 inatuonyesha muunganiko wa kanisa na serikali, pale ambapo Nebukadneza aliamua kuinua sanamu na kuwafanya watu wote waiabudu ile sanamu. Lakini ni ukweli ya kwamba watakatifu waliteswa, lakini pale ambapo waliingizwa katika moto, Bwana alijitukuza. Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel sura ya 6 inaonyesha vile vile muunganiko wa kanisa, imani ilipoletewa shida baada ya mfalme yule wa Wamedi na Wajemi alipoletewa sheria kwamba asaini ili asiabudiwe Mungu mwingine yeyote, aabudiwe yeye kama mfalme. Ilileta shida kwa Daniel mpaka akaingizwa kwenye tundu la simba. Muunganiko wa kanisa na serikali unaleta shida wakati wote, na sasa unadhihirika katika nyakati hizi za miaka 1260. Bwana Yesu asifiwe. Unadhihirika katika hali ambayo tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798, haya mambo yapo kwenye historia wapenzi. Ni kipindi kinachoitwa nyakati ya giza. Biblia ilikuwa haitakikani kusomwa na mtu wa kawaida. Biblia ilikuwa inasomwa na makasisi tu, watu ambao wanajifunza Biblia kutoka katika kanisa. Na kanisa wakati huo ni Roman Catholic. Ndio kanisa lililokuwa limeshika mwongozo. Maana sasa ukumbuke ni kwamba limeadapt kutoka kwenye upapa, kutoka kwenye upagani 100%, lakini sasa ikaingizwa Ukristo, ambao mwisho wa siku ule Ukristo ni nusu nusu. Ukristo ule mwisho wa siku ndio umeleta changamoto kubwa. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa watakatifu, kwa sababu wale waliokuwa wakisimamia kweli walichinjwa kimya kimya. Afadhali ile ya kwanza, kabla ya huo upagani kuingia, walikuwa wakichinjwa waziwazi, lakini hii sasa baada ya kwamba kanisa linaonekana ndio kiongozi wa nchi, lakini wale ambao wanaishika kweli ndani ya kanisa, ambao sasa hiyo kweli ilikuwa ni kinyume na ule uongozi wa kanisa, maana kanisa lilikuwa limechanganya mafundisho ya mapokeo ya wanadamu na upagani na kidogo na neno la Mungu. Kwa hiyo ikaleta shida kubwa sana. Miaka hii inaeleza mengi, na ndio katika miaka hii, miaka 1517, alisimama mtu anaitwa Martin Luther ambaye alikuwa ni kasisi ndani ya kanisa la Catholic, ambaye yeye baada ya kujifunza maandiko matakatifu akaona vitu kadhaa. Daniel sura ya 8, Daniel sura ya 9 mstari wa 27 ina maneno haya. Inaongelea kwanza kwa habari ya Kristo, anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Kile kitu Kristo alichokifanya pale msalabani ni kuikomesha sadaka ya dhabihu. Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenyewe mwenye kuharibu. Mahali pake ambapo Kristo alisimama kwa ajili ya wokovu wa wanadamu kwa kujitoa yeye kafara, likasimama chukizo la uharibifu. Yaani sasa katika kipindi hichi cha miaka 1260 mpaka mwaka 1798, maana ndio kilele kinachoonyeshwa hapo. Lakini hapo katikati watu walikuwa wakiaminishwa kwamba kama unataka kusamehewa dhambi unalipa pesa, wakati ukweli ni kwamba msamaha wa dhambi tunaopata katika nani? Kristo Yesu naye aliyesulubiwa. Kwa hiyo kipindi hichi kilikuwa ni kigumu na kimejaa mafundisho ya uongo. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kushika Biblia. Martin Luther akaanza kuisoma Biblia, kitabu cha Warumi akaanza kuisoma na akaona kwamba Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Anasema kitabu cha Warumi kilimbadilisha Martin Luther, akafahamu haki kwa imani. Kuna historia ndefu hapo ndani. Lakini mwisho baada ya yeye kufahamu, akaanza kufanya reform. Yaani yeye Martin Luther alichokuwa anataka ni kuweka misingi ya imani kama ambavyo inafuatwa katika neno la Mungu, kanisa liifuate hivyo. Lakini kwa jinsi ya ajabu walikataa. Na mwisho wa siku ndio akafukuzwa kutoka nje ya kanisa. Lakini ndio hapo tunapata kisa jinsi ambavyo aliweza kubadilisha hata maandiko, maana alikuwa katika lugha ya Kilatini. Story ni ndefu wapenzi. Ninachotaka kusema ni kwamba katika kipindi hichi mwaka 1798 ndipo ambapo mapinduzi ya Ufaransa yalitokea, na mwisho kupitia mapinduzi hayo ya Ufaransa upapa ukapata jeraha la mauti. Maana Napoleon aliyekuwa mfalme, aliyekuwa kiongozi wa yale mapinduzi, walichokifanya ni walimkamata papa akiwa kiongozi, wakamfunga na akafia gerezani. Na unajua sura ya 13 ya Ufunuo inaongea habari ya wanyama wawili. Sasa wakati mnyama huyu wa kwanza anapata jeraha la mauti, mnyama wa pili anayeonekana akiinuka katika nchi ndio wakati wake akiinuka. Na wapenzi, ninajua haya mambo mnayafahamu kwa kiasi fulani. Leo hii nataka nichore mstari wa moja kwa moja kuonyesha kitu fulani. Wakati upapa unaanguka, ndipo wakati taifa la Marekani linapoinuka. Mwaka 1798 ndipo ambapo taifa la Marekani linainuka nalo kufahamika kama taifa. Kwa hiyo miaka hiyo ukiangalia hata ile katiba ya Marekani miaka iliyotengenezwa haizidi kuanzia mwaka 1798 hadi 1800. Maana ni hapo katikati hapo iliweza kutengenezwa katiba ya Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo basi, mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, lakini sasa kwa wakati tulionao, maana hii yote ilikuwa ni historia kwa ajili ya kujenga msingi wa kile tunachokiendea. Sura ya 13. Sura ya 13 ya Ufunuo mstari wa 8. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi. Wapenzi, kwa sasa, kwa wakati tunaoishi, lile jeraha la mauti limepona. Upapa umesharudi katika kazi na unafanya kazi kwa nguvu kubwa. Nachojaribu kusema ni hichi wapenzi. Tunaishi katika kipindi ambacho unabii unatimia kwa kasi ya ajabu mbele ya macho yetu. Na ngoja nikwambie, katika wakati huu, wakati ambapo hata kumeingia changamoto hii ya coronavirus, kabla ya hapa bado movement ilikuwa ni kubwa na bado ni kubwa mpaka sasa kwa ajili ya kurudisha ibada katika siku ya juma, siku ya kwanza ya juma. Na unajua katika Pambano Kuu inaeleza habari hii kana kwamba itakuja kwa kificho ikiwa inawekwa chini chini. Na sasa haya yamekuja katika hali ambayo kwa wakati tulionao kumekuwa na movement katika dunia hii. Movement zinazoelezea habari ya kutunza mazingira, mabadiliko ya hali ya nchi. Kuna kitu kinanishangaza binafsi. Upapa Ulizimwa kupitia Paris, kupitia mapinduzi ya Ufaransa miaka hiyo 1798. Lakini kinachoshangaza vile vile ni kwamba kupitia agreement ambayo imefanyika Ufaransa, Paris Agreement, kumetoka kitu kinaitwa Blue Laws, mikataba iliyowekwa ambayo kwa hiyo inaenda nyuma chini chini, ambayo hizo ndio zile agreement zinazohimiza habari ya kutunza mazingira. Kutunza mazingira kwa wenyewe sio jambo baya, ni jambo jema, lakini chini yake kuna kitu kimefichwa hapo ambacho moja kwa moja kinaunganika na nguvu ya upapa. Jambo hili ni pana. Kwa maana hiyo basi, liko jambo moja hapa. Katika wakati tunaoishi kumekuwa na movement mbalimbali, na tena zilikuwa zina kasi kubwa kabla ya hili janga la corona halijaishika hii dunia. Kulikuwa na movement za hizi mabadiliko ya tabia nchi ambazo kimsingi zilikuwa zimeunganika katika jinsi ya ajabu kwa nguvu yake. Maana moja, nchi za Ulaya kuna binti mmoja mdogo alitoka anaitwa Greta Thunberg, ambapo watafiti wa masuala ya unabii wanasema ile ni kazi ya Jesuits. Huyo binti ni mdogo mwenye umri wa miaka kama 16 hivi. Maana mtu fulani akasema Ellen G. White alianza kazi yake akiwa na miaka 16. Lakini huyu naye sasa anafahamika katika dunia akiwa anahimiza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi akiwa na miaka 16. Ibilisi haachi na wala hashindwi kufanya hila zake akiwa anamuigiza Mungu katika kila njia zake. Kwa hiyo huyu binti alianzisha mgomo Marekani mwaka 2018 19. Wanafunzi walikuwa hawaendi shule kila Ijumaa wakisema tunataka muiokoe dunia yetu. Maana sasa wale ni vijana wadogo wenyewe wanataka waiokoe dunia kana kwamba wao wenyewe ndio wana future. Si wadogo ndio wanaonekana wana muda mwingi zaidi wa kuishi duniani kuliko watu wazima. Kwa hiyo tunataka muiokoe dunia yetu, wanaenda kwa viongozi na nini, na wakawa wanafunga, wanaweka mgomo kila Ijumaa. Na ile kitu ilienda nchi za Ulaya ikashika kasi kwa kasi sana. Lakini mwisho yule binti alienda mpaka mwaka 2019 mwezi wa 9 alienda United Nations akahutubia. Ukitafuta Greta Thunberg United Nations utaona. Na yote ni kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba dunia inaangamia na viongozi wa serikali wanawaza tu uchumi na fedha. Kwa hiyo tunahitaji tufanye kila aina ya njia ili kuiokoa dunia. Siku moja yule binti alikutanika na papa, akamwambia, akamwekea karatasi, na hiyo picha ipo katika vyombo vya habari, kwamba tuunge mkono katika movement ya kufanya hivi dunia itulie. Ajabu, huo mwaka 2019. Lakini mwaka 2015 tayari ukitafuta katika vyombo vya habari ni kipindi ambacho papa alikwenda Marekani. Na unajua alikwenda Marekani, na alipofika alifanya kitu ambacho kihistoria hakikuwahi kutokea. Kimsingi watu waliofika Marekani ni watu waliokimbizwa kutoka katika nchi za Ulaya kwa ajili ya kupata sehemu ya kutulia kufanya ibada, ambapo Ulaya ilikuwa ni upapa unafanya utawala wake. Lakini kipindi hichi cha mwaka 2015 Papa alifika mpaka akahutubia Congress, mpaka akasimama juu ya White House, kana kwamba waliona katika mambo ya unabii inaonyesha dhahiri ya kwamba muunganiko ule ulirudi tena, kwamba sasa ule muunganiko wa mnyama wa kwanza na wa pili unaenda kufanyika kazi mwaka 2015, wapenzi, na huu ni mwaka 2020. Lakini mwaka huu Papa alitoa kitabu kinaitwa Laudato Si, wenyewe wanakiita encyclical.
Kitabu hichi kilikuwa na mambo mengi, lakini kimsingi kilikuwa kinaelekeza jinsi ambavyo kuweza kushinda au kuweza kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Na moja ya sentensi ambazo ni kanuni, kitu alichokiweka pale, kulingana kwamba nimekuwa nikijifunza na kuangalia vitu hivi, naweza kuiparaphrase sentence hiyo. Anasema tunaweza tukaiponya dunia endapo tutaipatia siku moja ya kupumzika, kama vile Wayahudi wanavyopumzika Sabato, nasi Wakristo tukapumzika siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Kwa hiyo mwaka 2015, mwaka 2019, na mambo yameendelea kutokea. Mwaka 2019, achana na Greta Thunberg, kuna mwanamuziki naamini wengi mnamfahamu hapa vijana, anaitwa Kanye West. Ametoa album inaitwa Jesus is King. Lakini katika hiyo yeye mwenyewe Kanye West anajiita Jesus. Kana kwamba kuna vitu vimechanganya changanya hapo ndani, maana mwisho wa siku anaposema Jesus is King hamaanishi Yesu Kristo ni mfalme, anamaanisha yeye ndiye mfalme. Lakini katika hiyo albamu yake kuna mwimbo mmoja ndani ya hiyo album, nayo inaitwa Fungeni Maduka Siku ya Jumapili, Close on Sunday. Kwa hiyo hivi vitu viko chini, vijana wanasukuma, watoto wanasukuma, lakini vile vile wasanii, watu maarufu wanasukuma, serikali zinasukuma. Actually, kabla ya coronavirus ilikuwa ukifuatilia vyombo vya habari, ni sehemu nyingi duniani walikuwa wanaagiza, serikali zinaagiza siku za Jumapili kufungwa, kwa sababu kimsingi tayari Pope ameonyesha kwamba tunaweza tukapata kuitunza dunia tukipata siku moja ya kupumzika. Sasa swali, kwa sababu kweli ni kwamba uharibifu unaoendelea wa mazingira ni kweli kabisa, ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili, si ndio? Lakini tukiwa tunataka kurekebisha mmomonyoko wa maadili, sio kwamba tunatakikana turudi kamili katika neno la Mungu na neno la Mungu peke yake. Kwa maana hiyo, udanganyifu umekaa katika hali ambayo Pope anaposema kama tuache kufanya kazi, tupumzike siku moja ya juma kama Wayahudi wanavyopumzika Sabato, ni kana kwamba anaiweka Sabato kuwa ni ya Wayahudi peke yake. Swali, je, Sabato ni ya Wayahudi peke yake? Kwa maana hiyo, wapenzi, katika nyakati hizi ambapo tunamngojea Mwokozi, ni dhahiri ya kwamba tumeshazungukwa vya kutosha. Kama ukisoma kitabu cha Pambano Kuu kinaeleza jinsi ambavyo udanganyifu huu utakuja katika hali ya chini chini. Kwa hiyo swala la mabadiliko ya tabia nchi limekuwa kama hook, ile kitu inabebea nyama hivi kwenye mabucha, ambapo mwisho wa siku kinachokuja nyuma yake ndio hicho mabadiliko ya tabia nchi, lakini mwisho wa siku wanataka kuingiza Sunday law. Na ni ukweli ya kwamba kupitia Paris Agreement tayari vitu hivi vimeshaanza kufanyiwa kazi katika nchi nyingi Afrika, hata hapa Tanzania. Swala la kuwa ni vile nchi yetu inaheshimu masuala ya imani, na kwa kweli bado nchi yetu haijaingia katika mkataba huo wa kwamba imani na dini na serikali ziunganike. Na tupasa tumshukuru Mungu katika hili, maana serikali nyingine zimeshaweka sheria kwamba siku ya Jumapili msifungue biashara. Lakini sasa twende taratibu, maana kimsingi kinachoonekana hapa ni udanganyifu unakuja katika hali ambayo watu wanaokubali. Paris Agreement ndio hizo huku Tanzania zinatufanya sasa hivi tukubali ya kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni usafi. Ni kitu kilichofanyika tangia huko, na zinakuja taratibu kwa hakika. Sisemi tukatae, na nachosema tujiweke nini? Maana neno la Mungu linatuongoza kufahamu ya kwamba mambo haya yanapotokea ule mwisho ukaribu.
Yako mengi wapenzi ya kutafakari juu ya swala la unabii. Maana mpaka sasa tunajifunza mengi zaidi. Kuna kitu kinaitwa AI, artificial intelligence. Kuna kitu kinaitwa actually coronavirus. Nchi za kwanza zishapiga hatua mpaka sasa hivi pastor. Coronavirus imekuja ili iweze kuiondoa cash. Inatakiwa iwe cashless society, yani iwe ni jamii ya watu ambao tunafanya transaction, tunafanya biashara pasipo kutumia fedha, kubadilishana pesa hivi. Maana sasa hivi wanasema ukimpatia mtu pesa, si unaweza ukasafirisha virusi vya corona kama unayo. Kwa hiyo hiyo coronavirus yenyewe ni kama kitu fulani hivi ambacho kinafukuta kwa ajili ya hicho kilichoko chini. Ninapoyasema haya, nia na madhumuni ni kama ambavyo tunaita mwito wetu, Mungu kwanza tujiandae, anakuja. Basi tukae tayari na kujiandaa kweli kweli. Maana ikiwa wakati mwingine wote tumecheza na kuangalia na kuchukulia rahisi rahisi mambo yanayotuzunguka, ni dhahiri ya kwamba wakati wa kulala umekwisha. Kisa cha wanawali 10 kinasema wote ilipofika usiku wa manane walilala, lakini waliposikia kelele kuu katika usiku ule wa manane, ambapo kelele hizo ni habari ya amri ya Jumapili inayokuja kwa kasi, waliamka. Sasa hatujui, lakini mimi napenda niwaeleze wapenzi ya kwamba swala la amri ya Jumapili liko karibu kuliko tunavyoweza kufikiri. Kama 2015 ndipo imeweza kufanya hiyo. Hiyo Laudato Si imetoka. Na unajua mwaka huu 2020 mwezi wa 5 Papa alikuwa amewaita watu wote, viongozi wote wakutanike Vatican. Lakini ilipotokea coronavirus akasitisha, akasema mwezi wa 9, lakini inaonekana imeshindikana. Mwezi wa 10 tarehe 15. Na inaonekana bado inawezekana ikafanyika tarehe hiyo. Viongozi wote duniani na watu ambao wana influence waende Vatican. Sisemi haya ili tuogope wapenzi. Tunaye mshindi, Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujisalimisha na kukaa miguuni pake. Napomaliza nisome Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Unaona huo muunganiko wa wafalme wa nchi na Babeli. Tuendelee. Na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Lakini neno la Mungu linasema umefanyaje? Umeanguka Babeli. Mfumo huu wenye mafundisho ya uongo unaochanganya na ukweli umeshaanguka. Na hivyo mimi na wewe tukikaa imara katika mwamba ulio imara, Kristo Yesu Mwokozi wetu, kupitia maisha yetu, kupitia muonekano tabia zetu, kupitia maneno yetu, watu wengi watapata kuona. Na ndipo nisome fungu la 4, nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kumng'ang'ania Mwokozi na kutoka katika kila aina ya fundisho ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Yako mafundisho mengi.
Ni kweli, la kwanza ni Sabato, ya kweli na ya uongo ni ipi? Lakini hali ya wafu, leo hii ndani ya kanisa kuna watu wanaoshika fundisho wanasema rest in peace. Haya yametoka huko, fundisho la hali ya wafu. Tunapoangalia mamuvi haya ya mavampire, ya mazombi, yote yanatoka humo. Je, mtu akifa anaenda wapi? Je, akifa anaendelea kuishi? Maana unapotazama hizo movie, Wakorintho wa pili 13, 18:3 inasema tunachotazama tunabadilishwa tufanane nacho, na Ibilisi ametutega hapa wapenzi. Kwa hiyo Biblia inatuita tutoke katika kila aina ya fundisho lenye udanganyifu la yule mwovu Babeli. Biblia inatufundisha nini tunapaswa tufanye. Tuishikilie, tuisome, tuielewe, lakini vile vile tunie kuishi sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekwisha. Wakati tulionao sasa ni wa kukaa tayari na kumpokea Mwokozi. Wakati tulionao ni kwa ajili ya kubadilishwa, ili na ndugu zetu na jamaa na marafiki wabadilishwe tupate kufanana na Kristo wote, na wote tuangalie kwa ajili ya kuona uso wake. Hii system ya uchafu huu uliochanganya ukweli na uongo ambao umewafanya Wakristo na watu wengi ambao kweli wana nia ya kumwabudu Mungu wamefungwa katika uongo huo. Hiyo system imeanguka wapenzi. Kwa hiyo swali ni kwangu, swali ni kwako, mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato. Kwa wakati wote ambao Bwana ametubariki kuwepo mahali hapa, maana kuwepo tu ndani ya kanisa hili sasa ni ile dhihirisho la Kristo kwamba mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa Baba anamleta kwangu. Lakini leo hii usikiapo sauti yake Mwokozi wetu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Andamana naye, jisalimishe kwake, ubadilishwe ufanane naye, na dhambi ikome katika maisha yetu. Bwana atubariki. Na jina la Bwana libarikiwe. Tusimame.